Ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka ambapo tumeshuhudia mechi kati ya Mashujaa pamoja na Young Africans ambapo Mashujaa alikuwa mwenyeji huyu mzee wa mapigo na mwendo, lakini leo tumeshuhudia amepigwa yeye na mwendo amepelekewa yeye. Tumeshuhudia magoli matano ambapo Chama kwa kufunga magoli mawili na kutamatisha magoli matano ambayo Young Africans wameyapata. Yanga wako juu ya msimamo na kabla tuliongea na mchambuzi wetu Martin Mwakiposa ambaye tutaungana naye baadaye, na alisema anawapa Young Africans mazima. Je, nini kimetokea mpaka Mashujaa wameshindwa kukaza kwenye mchezo huu na kusababisha matokeo mengine tofauti, na nini Young Africans walikifanya kikawa bora kuwapa magoli matano? Tuungane kwenye Dimba la Michezo, tufuatilie YouTube na Instagram Dimba la Michezo. Mpaka hapo tutaonana na tutakupa uchambuzi wa kina zaidi. Chao.